Cocktail. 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 Yes, mimi naitwa Chris Bee na kuletea list ya mastaa 10 ambao wamefariki kwa kupigwa risasi na wengine kupata ajali. Wapo mastaa wengi sana sana sana, lakini nakupa ile A list ya mastaa ambao wameacha alama kubwa sana kwenye dojo ya mziki ulimwenguni. Namba 1 ni mwanamziki Alia Horton. Tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2001 alikuwa akitokea visiwa vya Bahamas ambako alielekea kukamilisha upigaji wa picha kwa maana ya video ya ngoma yake. Hivyo uhai wake ulikatishwa pale ndege aliyokuwa akisafiria na wenzake kupata hitilafu na kuanguka muda mfupi baada ya kuruka. Kifo cha mkali huyo wa ngoma ya I Miss You ilisababisha mshtuko na huzuni kubwa zaidi kwa mashabiki wake. Star mwingine ni icon ya Africa, namzungumzia hayati Lucky Dube. Mnamo tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2007, mkali huyu wa rege ambaye makazi yake alikuwa nchini Afrika Kusini, jina lake kamili akiwa ni Emile Philip Dube, aliuawa kwa kupigwa risasi nje kidogo ya jiji la Johannesburg muda mfupi baada ya kuwapeleka wanaye shule. Jamaa alikuwa ndani ya gari yake aina ya Chrysler 300C alipozingirwa na wanaume wenye silaha ambao walimfyatulia risasi zilizohitimisha uhai wake. Mwanamuziki mwingine ni Peter Tosh. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 1987 aliuawa kwa kupigwa risasi jirani na nyumba yake nchini Jamaica. Chanzo cha kifo chake kinadaiwa ni kutokana na kujiunga na mambo ya kisiasa. Alikuwa mwanaharakati wa mrengo wa kushoto na ni miongoni mwa waasisi wa kundi la The Wailers iliyokuwa chini ya nguli wa rege hayati Bob Marley. Mwanamuziki mwingine ni Notorious B.I.G. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 1997, jina lake kamili akiwa ni Christopher Wallace, gangster rapper ambaye alikuwa kivutio cha mashabiki wengi wa hip hop duniani na alikuwa katika kundi la wana hip hop la East Coast katika jiji la New York, Marekani. Jirani na makazi yake ndiko alikopigiwa risasi na kufariki. Mwanamuziki mwingine ni John Lennon. Mnamo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1980 aliuawa kwa kupigwa risasi 4 mgongoni na Mark Chapman nje ya nyumba yake jijini New York, Marekani. Jamaa Lennon alikuwa mwimbaji wa kundi la The Beatles. Sababu za kupigwa risasi kwa mkali huyo hazijafahamika mpaka sasa, na mamilioni ya watu walijitokeza kuomboleza, akiwemo mkewe Yoko Ono. Mwanamuziki mwingine ni Marvin Gaye. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1984, siku moja tu kabla ya kuadhimisha kutimiza umri wa miaka 45, alipigwa risasi na babake mzazi huko Los Angeles nchini Marekani kwa kile kinachodaiwa kuwa ni mgogoro wa kifamilia unaodaiwa kwamba Marvin Gaye alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja na matumizi ya dawa za kulevya ukiwemo unga. Hali hiyo ndiyo iliyopelekea babake kuona kama anadhalilishwa fulani hivi na kuamua kumpiga risasi. Mwanamuziki mwingine ni Kurt Cobain. Mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 1994, kiongozi wa kundi maarufu la pop alipigwa risasi wakati akijaribu kutoroka gerezani huko Los Angeles nchini Marekani. Mashabiki wengi wa kundi hilo nao walijipiga risasi na kufa mara baada ya kupata taarifa za kifo cha Kurt, ikiwa ni njia ya kupinga ukatili wa askari magereza kwa watu wanaoshikiliwa gerezani. Mwanamuziki mwingine ni Tupac Amaru Shakur, kipenzi cha watu wengi. Mnamo mwaka 1994 jaribio la kwanza lilifanyika ambapo alipigwa risasi lakini akanusurika kifo. Lakini mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 1996 likawa ni jaribio la pili kwa gangster rapper huyo aliyeacha historia ya ngoma kibao ikiwemo Dear Mama. Alipigwa risasi 4 wakati akitoka kutizama mpambano wa ndondi kati ya swaiba wake wa karibu Mike Tyson dhidi ya Bruce Seldon huko Las Vegas. Mwanamuziki mwingine ni Lisa Lopes aka Left Eye. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2002 alipatwa na ajali ya gari aina ya Mitsubishi Pajero alilokuwa akiendesha mwanadada huyo wa kundi la TLC akiwa na abiria watatu wakati akijaribu kulipita roli kubwa lililokuwepo mbele yake. Alipokuwa akiovertake akaona gari jingine likija kwa kasi mbele yake na kufanya jitihada za kuepuka kugongana uso kwa uso. Jitihada zake akazielekeza Gari lake pembeni ya barabara na kugonga miti na kubiringika mara kadhaa na kumsababishia mauti yake. Mrembo huyu anaendelea kukumbukwa kutokana na mvuto wa kipekee, hali iliyopelekea kuwatia majonzi mashabiki wake kutokana na majeraha makubwa aliyoyapata kichwani na shingoni. Na ninahitimisha na mwanamuziki ambaye anaitwa Monstane Talbot maarufu kama Ebony. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2011, rapa huyu kutoka kundi la Cali Swag District ya nchini Marekani aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa ndani ya gari lake kitaa cha California. Jamaa aliuawa siku kadhaa baada ya kuachia ngoma yao kama kundi inayokwenda kwa jina la Teach Me How to Dog, ikiwa ni kipindi kichache tu kwanza kupata utambulisho wa kimataifa. Na wapo wanamuziki wengine wengi ambao wametangulia mbele za haki kwa visa tofauti tofauti, lakini hawa ni baadhi. Mimi naitwa Chris Bee na shukrani sana kwa kuendelea kutusikiliza. Endelea kutuchukua Instagram kwa kuandika Chris Bee Official kwa Instagram, utanifollow nami nitakufollow back na life inaendelea, itakuwa kubwa. Cocktail. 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 Cocktail.